Karibu watazamaji na wasikilizaji. Biblia inatuambia nini? Kwa sababu Biblia imeandikwa katika mifano. Unapoangalia katika Hosea 12 mstari wake wa 10 inasema, na imenena nao manabii, nami nimeongeza maono. Kwa matumizi ya unabii nimetumia mifano. Sasa unapoangalia Danieli na Revelation, mifano imetumika kule. Ni vizuri tuelewe mifano kiundani, kwa sababu watu wengi hawamfahamu huyu mnyama ni nani, na wengi wamejihusisha naye pasipo wao kujua wameshiriki na mnyama. Lakini Mungu hawezi tuacha hivi katika giza, na neno lake ambao ni neno la kuaminika tunafaa kulifahamu, na tunaweza kumfahamu mnyama huyu aliyeelezewa katika kitabu ya Danieli na Ufunuo. Tunapaswa kuiacha maandiko ya kitafsiri yenyewe, kwa maana hakuna unabii katika maandiko hupata kufasiliwa kama mtu apendavyo mwenyewe. Sasa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyoandikwa kwa Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaposoma Petero wa pili 1:21, 20 na 21. Hatupaswi kumwacha mtu fulani atafsiri unabii kwa ajili yake mwenyewe, badala ya kutafsiri iache Biblia yenyewe ijitafsiriwe. Sasa unaposoma Danieli 7 mstari wake wa 20 inatuambia, ama Danieli 7 mzima inatuambia wanyama wametajwa kule, wanyama wanne ambao watatawala duniani watakuwa ni wafalme watakaotokea. Sasa Danieli ametaja wanyama, na unapoangalia kitabu ya Ufunuo kuna mnyama bado ametajwa kule. Sasa hivi hapa tunaangalia sifa ya mnyama wa nne wa kitabu cha Danieli na mnyama wa kitabu cha Ufunuo. Kisha tutaangalia wapi hapa duniani ambapo sifa za mnyama zinatimizwa kikamilifu. Sasa sifa ya kwanza ya mnyama wa Ufunuo inasema hivi: mnyama katika uwezo wake atakuwa na uwezo wa kidini na wa serikali utakuwa pamoja. Sasa unaposoma Revelation ama Ufunuo 17:3 inasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mnyama, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Katika Biblia mwanamke ama bibi harusi katika unabii unawakilisha kanisa. Na Ufunuo 21 mstari wa 2 nasema Yerusalemu mpya umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Na unaposoma hiyo hiyo 21:9 inasema njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Mnyama huwakilisha taifa ama ufalme. Unaposoma Danieli 7 mstari wake wa 17 inasema wanyama hao wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na unaposoma Danieli 7:23 inasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kutokana na Ufunuo 17:3, mnyama huyo ana mwanamke aliyeketi juu yake, na kwa sababu unabii unathibitisha mwanamke kama kanisa na mnyama kama taifa. Je, kuna taifa ama serikali ambayo imechanganya pamoja na kanisa kama kitu kimoja? Ndiyo, Vatican ni serikali au taifa ambalo limechanganya pamoja na kanisa na Roman Catholic kama kitu kimoja na kuongozwa na mtu mmoja ambaye ni Papa. Sifa ya pili, mnyama atakuwa na kanisa na serikali vimekaa juu ya vilima saba. Hiyo ndio sifa ya pili. Sasa unapoangalia Ufunuo 17:3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye vichwa saba na pembe 10. Sasa vichwa saba katika unabii vinawakilisha milima saba. Unaposoma Ufunuo 17:9 inasema hapa ndipo penye hekima, penye hekima.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyu. Je, hapa duniani kuna kanisa na serikali vimekaa juu ya milima saba? Ni swali. Ni ndani ya Roma ama ni ndani ya mji wa Roma uitwao mji wa vilima saba. Hivi eneo lote la serikali na Vatican vimewekwa mpaka kilima kitakatifu venye wanavyoita. Unaposoma Catholic Encyclopedia page 529. Je, vilima saba vya Roma ni nini? Roma inajulikana kuwa imejengwa juu ya vilima saba. Roma imesemwa imepatikana wakati wa Romans ama Romans. Wana mapacha ya Mars walifika wakati futi ya kilima Petrina ambao ni kilima ya pili, na wakauanzisha mji. Vilima sita vingine ni Petronia ambao ya tatu ni Quirinia, Firimira, Escurina, Sierina na Fintrina. Sasa katika encyclopedia yao vilima saba vya Roma. Sasa kundi ya vilima juu ya kuhusu ambao mji wa Roma wa zamani ulijengwa katika mji wa Romans uliojengwa juu ya kilima Petronina ama Kisungu Mons Petronius, na vilima vingine katika majina yao yanaanza katika Murus Capitolinus, Murus Quirinus na Murus Fimbrianus, Murus Esquilinus, Mons Caelianus na Mons Venturinus. Sasa katika huu Ufunuo wa 17 mstari wa 3 unaonyesha waziwazi kuwa mwanamke aliyeketi juu ya mnyama amekaa juu ya vilima saba vyenye majina ya Roma. Kwa vyovyote ni Vatikani na kanisa la Roman Catholic ambavyo vimekaa juu ya milima saba na kutimiza unabii huu wa Danieli 27:23 inasema mnyama wa mwisho ni Roma na atatofautiana na wanyama wengine watatu waliopita. Kwa hakika hakuna taifa wala ufalme mwingine ambao una kanisa na serikali halafu kwa wakati huo huo umekaa juu ya milima saba, ila ni kanisa la Roman Catholic pekee. Na sifa ya tatu sasa, mnyama atatoka baharini. Unapoangalia Ufunuo 13 mstari wa kwanza inasema hivi: kiza nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Bahari katika unabii huwakilisha watu, jamaa, mataifa na lugha. Unaposoma Ufunuo 17 mstari wake wa 15, kiza akaniambia, yale maji uliyoyaona hapa aketio yule kahaba ni jamaa, makutano na mataifa na lugha. Ukatoliki wa Roman ulitokea Ulaya wa Magharibi pamoja na makutano ya watu, jamaa, mataifa na lugha. Na kwa wakati huo kanisa la Roman Catholic lina idadi kubwa ya watu, mataifa na lugha kuliko kanisa jingine lolote duniani mote. Na sasa baada ya kuanzisha kanisa moja duniani Juni tarehe 26 mwaka wa 2000, Baba alichaguliwa kama kiongozi wa makanisa yote ambao yameungana na hilo la kanisa la Katoliki. Hii ilifanya kanisa hiyo iongeze mara mbili. Sasa na ni hivi karibuni makanisa yote pamoja na yasiyo ya Kikristo yatatangaza kwamba Papa ni kiongozi wao wa mwema. Unaona? Unapoangalia mwaka wa 2008 Juni, mataifa 174 katika mataifa 192 duniani yana serikali zao zinawakilisha Vatican. Hivi kanisa la Roman Catholic linathibitisha unabii huu kikamilifu. Na sifa ambayo tunaoangalia ni ya nne, mnyama atatawala miaka 1260 kabla jeraha achapata la mauti. Unaposoma Danieli 7 mstari wake wa 25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atatofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadimu kubadili majira na sheria, nao watakatifu watatiwa mikononi mwake wa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Unaposoma Ufunuo 12:6 inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo mahali alipopatengenezewa na Mungu ili wamulize huku muda wa siku 1260. Na unaposoma Ufunuo 13:5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Danieli 7:25 inaonyesha muda ambao angetawala mnyama wa wakati na nyakati mbili na nusu nyakati ni wakati. Ufunuo 13:15 inasema inaonyesha muda huu wa utawala wa mnyama kama miezi 42. Hii miezi 42 ukiangalia ni miaka 3 na nusu. Hivi ukiangalia kwa makini hapa utaona kuwa wakati ni mwaka mmoja na nyakati mbili ni miaka mbili na nusu wakati ni nusu mwaka. Sasa kwa hii wakati nyakati mbili na nusu wakati miaka 3 na nusu ya Danieli 7 au miezi 42 ya Ufunuo 13:5 au siku 1260, mahesabu yanathibitisha katika Ufunuo 12:6 ambapo inasema yule mwanamke ambaye ni kanisa akakimbia nyikani wamulize huku wa muda wa miaka 1260. Kwa hiyo miaka 3 na nusu, hii miezi 42 au siku 1260 ambazo mnyama angetawala kabla hajapata jeraha la mauti, bado wengi wanakataa na kusema hapana, miezi 42 haiwezi kuwa sawa na siku 1260 kwa sababu miezi mingine haina siku 30, lakini katika unabii mwezi moja ina siku 30. Unaposoma Mwanzo 7:1 inasema mvua ya gharika ilianza siku ya 17 ya mwezi wa pili. Na unaposoma Mwanzo 8 mstari wa 3 na 4 inasema kuwa maji yakapungua mwishoni mwa siku 150, halafu safina ikatua siku ya 17 ya mwezi wa 7. Hivyo ni miezi 5 mvua iliponyesha kwa kuhagarika ya hiyo siku. Unapoangalia siku 150 ukigawa na 5, miezi 5 utapata ni siku 30 kwa kila mwezi. Sasa miezi 42 ikizidishwa kwa 30, jibu lake itakuwa ni 1260. Kwa hiyo wakati nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miaka 3 na nusu ama miezi 42 au siku 1260. Kwa hakika Ufunuo 12:6 inathibitisha hesabu haya inaposema kuwa watu wa Mungu watakimbilia nyikani kwa muda wa siku 1260 wakati wa utawala wa mnyama au papa. Katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Unaposoma Ezekieli 4 mstari wa 6, siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja imekuagiza. Huyo ni Mungu anasema. Sasa unaposoma Hesabu 14:34 inasema siku 40 kila siku huhesabiwa mwaka. Kutokana na Ezekieli na Hesabu ni hakika kwamba siku 1260 ni sawa na miaka 1260 ambao upapa utatawala na kuwatofisha watakatifu. Je, hii ilitokea Je, unabii huu ulitimia? Au je, kuna ushuhuda wowote unaothibitisha kuwa unabii huu ulitimia? Kwanza kabisa tunatakiwa kujua ni lini kanisa la Roman Catholic lilipata nguvu zote za utawala kama mwanamke juu ya mnyama, kanisa na serikali na utawala kisiasa na kidini kwa wakati mmoja, kama Ufunuo 17:3 inasema. Viralus aliingia katika kiti cha upapa mwaka wa 538 BK chini ya ulinzi wa jeshi la Belarus. Historia, unaposoma historia ya Christian Church Volume 3 page 327, historia hii inathibitisha kuwa upapa umeanza utawala wake kama kanisa na serikali mwaka wa 538 BK juu ya amri ya mfalme wa Justina na chini ya ulinzi wa jeshi la Belarus. Na unabii unasema mnyama upapa atatawala miaka 1260 kabla hajapata jeraha lake. Sasa ukiunganisha miaka 1260 katika mwaka ambao kanisa la Roman Catholic lilianza kutawala kisiasa na kidini mwaka wa 538, na utapata ni 1798. Hivi unabii unasema utawala wa kwanza wa mnyama ungeisha 1798. Je, utawala wa mnyama uliisha huo mwaka wa 1798? Katika mwaka wa 1798 General Badia aliingia Roma akaondoa kabisa utawala wa papa na kuanzisha mwingine. Unaposoma Encyclopedia Britannica 1941 edition. Kwa hakika hizo ni miaka 3.5 au wakati nyakati mbili na nusu wakati ambao ni miezi 42 au siku 1260. Sa unabii ambao mnyama angetawala kiza angepata pigo la mauti au kuchukuliwa mateka. Je, mnyama alipata pigo la mauti mwaka huo wa 1798? Hilo ni swali. Sasa sifa ya tano, mnyama atapokea jeraha la mauti. Unaposoma Ufunuo 13:3 inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona. Ufunuo 13:10 inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Kama tulivyoona huku nyuma, baada ya mnyama kutawala miaka 1260 angepata jeraha la mauti na kuuawa kwa upanga. Sasa baada ya mnyama kumaliza utawala wake wa miaka 1260 ambao ulianza 538 BK hadi 1798 BK, Napoleon alimtuma jenerali wake ama jemedari wake Bardian pamoja na jeshi lake kwenda Roma akaondoa utawala wa upapa. Katika mwaka wa 1798 General Badi aliingia Roma akaondoa kabisa utawala wa upapa na kuanzisha mwingine. Na Napoleon alipomtuma jenerali wake Bardiya kwenda kuondoa upapa, makadariano ama makadariana au ambao hapo ndipo jemedari ama jeraha la mauti liliingia kwa huyo mnyama. Na mwaka uliofuata 1799 baba alikufa. Hivyo ndivyo sababu watoto wa Kikatoliki katika parokia hufundishwa kuwa Napoleon alikuwa mpinga Kristo. Sasa nusu ya Ulaya walidhani kwamba pamoja na upapa ulikuwa umekufa. Unaona? Sasa lakini unabii unasema kuwa jeraha hili lilimpata mnyama lingepona. Je, jeraha hili lilipona? Je, utawala wa upapa ulipoendewa madarakani na Jenerali Bardiya ulipata nguvu zake tena? Sifa ya sita, mnyama atapona jeraha lake la mauti.
Ufunuo 13:3 inasema, nikaona kichwa cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Kama tulivyoona, upapa ulipotiwa jeraha la mauti mwaka wa 1798, Vatican ilibaki kama kanisa tu bila nguvu za serikali, na unabii ulisema jeraha hili lingepona. Je, jeraha la mauti ilipona? Baada ya jeraha la mauti kutokea miaka kadhaa baada ya katika mwaka wa 1927 29, Italian ikachukua mamlaka na Vatican wakatia nini sahihi, ambao hii jarida linasema kuwa Mussolini na Gasparini sign Historia Roman Vatican. Sasa katika huo mwaka kusaini kwa Mussolini na Kadri Gasparini mkataba wa kihistoria wa Roman, suala la Roman usiku huo lilikuwa ni jambo lililopitia na Vatican ilikuwa katika imani na Italia. Katika kuweka sahihi kwenye mkataba wa kukumbuka kuponya la jeraha la mauti huo mwaka wa 1929 ungemfanya kupitia kuonyeshwa na pande zote kuwa Papa alianza utawala tena, alipokea serikali ndani ya Vatican. Sasa unapoangalia Roma June 7 kutoka saa 5 kamili asubuhi, hiyo kulikuwa na mtawala mwingine wa serikali ya kujitegemea duniani. Katika muda huo, waziri mkuu Mussolini kama waziri wa Italia alisimama akasema, mfalme wa Vatican ama Emmanuel, waziri mkuu wa kwanza wa Italia, kuvuka kizingiti cha chini ya mlango wa Vatican akibadilishana na Kadri Gasparri, wakala wa serikali ya upapa, akimuwakilisha Papa Pius wa tisa, I think ni wa 11, makubaliano ya mikataba yaliyosainiwa katika ikulu ya Latrina February I think ni 11. Kwa kitendo hicho alizi mtawala wa serikali ya kujitegemea ya mji wa Vatican amepewa New York Times July 7, 1929. Hiyo unabii ulitimia kikamilifu na jeraha la mauti lilipata kupona wakati Pope alipouawa 1798. Sasa ilipofika 1929 mpaka leo kanisa la Roman Catholic lina nguvu sana ya kiserikali na kidini au mwanamke juu ya mnyama. Kwa kumaliza sehemu hii ambayo ni sifa ya sita, tunagundua kwamba mnyama huyu ndiye aliyekuwako naye yuko na sasa hayuko na sasa yupo. Unapoona sifa ya saba inasema mnyama aliyekuwako naye hayuko naye yuko. Unaposoma Ufunuo 17 mstari wa 8, yule mnyama alikuwako naye hayuko naye yu tayari. Mnyama aliyekuwako ni kanisa ya Roman Catholic tangu lilipoanza kutawala kama kanisa na serikali 538 na likaendelea mpaka Napoleon alipomtuma na Badian general wake kwenda kutoa utawala wa upapa 1798, naye hayuko kutoka 1798 mpaka kanisa kwa mkataba uliofanyika katika ikulu ya Latin katika mwaka wa 1929. Vatican ilikuwa kanisa tu bila uwezo wa kiserikali. Sasa naye yu tayari kutoka 1929 mpaka leo kanisa la Roman Catholic lina nguvu sana kisiasa na kidini.
Kanisa na serikali au mwanamke juu ya mnyama. Sasa sifa ya nane inatuambia nini? Mnyama atabadili majira na sheria za Mungu. Sasa unabii huu ni ushuhuda ulio wazi sana ambao karibu kila mtu hawezi kusumbuka kuelewa kwamba ni kanisa gani hapa duniani lililobadilisha sheria za Mungu. Ni kanisa moja tu la Roman Catholic ndilo lililobadilisha sheria za Mungu, kama Danieli 7:25 inavyodai kuwa kanisa la Roman Catholic limebadilisha sheria ya pili inayosema usichonge sanamu ya kujitegemea. Sasa unaposoma Kutoka 20 mstari wa 4, katika Catechism la kanisa la Roman Catholic lilitoa hiyo sheria na sheria ya 10 ikawa imegawanyishwa mara mbili ili zitoshee nini? Sheria 10. Sasa Pope ama Papa ana uwezo wa kubadili majira, kubadili sheria na kuachana na mambo yote hata maagizo ya Kristo. Baba anayo mamlaka na mara nyingi anayotumia kuachana na amri ya Kristo. Unaona? Sasa baba anadai kuwa ni ana mamlaka kuu na nguvu kiasi kwamba anaweza kurekebisha, kuelezea au kutafsiri hata sheria za Mungu. Baba anaweza kurekebisha sheria ya Mungu kwa sababu nguvu zake si za mwanadamu bali ni nguvu za Mungu na hutenda kama mwakilishi wa Mungu juu ya dunia. Unaposoma kitabu ambao wameandika ambao inaitwa Prompti Rhetorica Pope Article 2 Translated. Sasa unapoangalia tangu kwamba baba ana mamlaka na mengine mengi ameyatumia kubadili majira na sheria na za Kristo. Je, alibadili sheria ya Sabato? Ukisoma hii kitabu ambao wanadai kuwa ni chao, ambao ni Catechism, ana uwezo wa kubadili. Sasa bila shaka kanisa la Katoliki hudai kuwa badiliko la Sabato la Jumamosi kwenda Jumapili ilikuwa ni kitendo chao. Unaposikia hiyo video ambao wanadai, naomba uisikie.
To anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Sasa Jumapili ni amri yetu ya mamlaka kanisa hii juu ya Biblia, na uamuzi huu, utuzwaji wa Sabato ni ushuhuda wa jambo hilo la kweli.
There is no such law in the Bible.
Unaona? Wamesema. Sasa swali ambao aliulizwa huyo cardinal ni siku ipi ni siku ya Sabato? Jibu, akajibu Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali lingine akaulizwa, kwa nini tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Akajibu, tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa la Katoliki katika baraza la Laodikia 364 BK iliamuliza kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sasa kanisa la Roman Catholic liligeuza amri ya nne kwa kuliondolea mbali Sabato ya Mungu na kuanzisha Jumapili kama siku ya mapumziko. Sasa ni nani ama ni wapi tunaambiwa katika maandiko kwamba tutunze siku ya kwanza ya Jumapili ama tuamrishwe kutunza siku ya saba? Lakini hakuna sehemu yoyote kutoka amri za Mungu kutoka Genesis mpaka Revelation sababu ya kutunza siku ya kwanza ya wiki kitakatifu badala ya siku ya saba ni kwa sababu ile ile kwamba tunatunza mambo mengine mengi, si kwa sababu ya Biblia, lakini kwa sababu kanisa limegeuza hiyo amri. Unaona? Hivi kanisa la Roman Catholic ilibadilisha sheria ya Sabato na kuamuru watu watunze Jumapili badala yake. Wakati wa mwaka wa 1582 Papa Gregory wa 13 alianzisha kalenda yake mpya. Kwa vyovyote vile, Vatican ndiyo ilitimiza unabii huu kwa ukamilifu kabisa. Hakuna jumuiya wala shirika wala sehemu yoyote ya kidini au isiyo ya kidini ambayo imetimiza unabii huu kama ilivyo Vatican. Ni kanisa la Roman Catholic pekee ambao lilibadilisha sheria na majira na kuamuru siku ihesabiwe kuanzia saa 6 usiku, kinyume na maandiko yaliyothibitisha kuwa siku huanza kuhesabiwa jioni. Unaposoma Mwanzo 1:5, Mungu akaitia nuru mchana na giza usiku. Ikawa jioni, ikawa siku, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa sifa ya tano ambao mnyama huyu akona, sifa ya tisa ambao mnyama akona, mnyama atanena maneno ya makufuru juu ya Mungu. Sasa Danieli 7:25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Ufunuo 17:3, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwenye kujaa majina ya makufuru. Ufunuo 13:1 inasema, nikaona mnyama mwenye vilemba 10 na vichwa vyake majina ya makufuru. 13 Ufunuo 5 inasema, naye akapewa kinywa cha kunena makuu ya makufuru. Kukufuru katika Biblia inaelezewa kuwa hali ya mtu kujifanya yeye mwenyewe kana kwamba yeye ni Mungu. Sasa unaposoma Yohana 10 mstari wake wa 33 inasema, Wayahudi wakachukua mawe wampige. Kwa ajili ya kazi njema hatukupigwi mawe, bali kwa kufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu hujifanya wewe ni mwenyewe ni Mungu. Je, nani hujiita na kujifananisha na Mungu hapa duniani? Jibu: Baba si mwakilishi tu wa Yesu Kristo. Yeye ni Yesu Kristo mwenyewe amejificha chini ya uficho wa mwili. Unaona? Wao wanadai hivyo. Kwa kuwa wewe u mchungaji, wewe utabibu, wewe u mwongozaji, wewe u mkuu, hatimaye wewe ni Mungu mwingine duniani. Hivyo ndio wanadai. Unaona? Tunapochukua juu ya dunia hii sehemu ya Mungu, unapoangalia Pope Leo wa 13 alisema tunapachukulia juu ya dunia hii sehemu ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika hii jumuiya tunayoishi, Pope wa Roma ukuu wake wote, lakini yeye, yani Pope anasema anahukumu watu wote, lakini yeye hahukumiwi na mtu. Unaona jinsi anavyodai. Tunatangaza kuwa wao, sikia kitabu yao venye wanasema, tunatangaza kuwa kutetea, kuelezea na kutaka kutawaliwa na Pope Roma ni kwa kila kiumbe cha mwanadamu. Umuhimu wa ajili ya wokovu ambao ulisemwa na Kristo, amevikwa vitu vyote chini ya miguu yake. Inaonekana vizuri, imethibitishwa kwangu, nina mamlaka ya mfalme wa wafalme, mimi yote katika yote na juu yote. Hivyo basi Mungu mwenyewe na mimi kasisi wa Mungu tuna usawa moja, na ninaweza kufanya yote ambao Mungu anaweza kufanya. Huyo ni Pope alipokuwa anaapishwa, wakati alipokuwa anachukua kiti chake. Akasema, Mwokozi mwenyewe ni mlango wa zizi la kondoo. Mimi ni mlango wa kondoo kwenye zizi hilo la Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza kuingia mpaka awe ameingia na Pope mtawala, na ni pale tu kama wangeingia naye ndipo ni uwakilishi wake na nafsi duniani. Unapoangalia Pope John 23 alipokuwa anaapishwa, alipokuwa anachukua hiyo kiapo, hayo maneno alisema mwaka wa 1959 Novemba tarehe 4. Kudai kuwa Mungu duniani, Biblia inathibitisha kuwa ni kukufuru juu ya Mungu aliye hai. Kukufuru nyingine ni kudai kuwa ana uwezo wa kusamea dhambi. Sasa unaposoma Marko 2:7, mbona huyo anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamea dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Je, makuhani wa kanisa la Roman Catholic hudai wana uwezo wa kusamea dhambi? Kwani kiukweli kabisa husamea dhambi kwa uwezo aliyopewa na Kristo. Unaposoma John the Fourth Paul Catechism page 279, dhambi zinaweza kusamewa kupitia sakramenta pekee. Wote makuhani na sakramenta ni vifaa ambavyo Kristo anavyotumia kukamilisha msamaha ndani yetu na neema na utakaso. Hiyo kitabu inadai hivyo. Hii kitabu yao ndio wanadai hivyo. Dhambi zinaweza kusamewa, unaona, kwa kupitia sakramento. Haya mamlaka ya chaji ama church authority yanajumuisha hata uwezo wa kusamea dhambi. Unaposoma The Catholic Encyclopedia Volume 12 article ya Bob page 265, wanadai hivyo. Enda usome hizo vitabu ni zao. Na Mungu mwenyewe analazimika kufungwa na hukumu ya kuhani wake na ama kutoomba msamaha au kuomba msamaha kutokana na kama wanakataa kutoa ukamilifu unaotoa toba. Sasa unaposoma vitabu zao ambao wameandika ambao inaitwa Duty and the Dignity of the Priest page 27, hayo madai yako hapo. Sasa kuna sifa ambao ni ya 10 ambao huyo mnyama ako nayo wa Revelation na Danieli, ambaye unaposoma Ufunuo 13 mstari wa 17 inasema hivi tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile ya yule, yaani jina ya mnyama yule au hesabu ya jina lake. Sasa unapoendelea 18 inasema hivi, hapa ndipo penye akili, hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya binadamu, si microchip, na hesabu yake ni 666. Biblia inatuambia kuwa hesabu ya ama namba ya jina ya mnyama ni 666. Kanisa la Roman Catholic hudai kuwa Pope ni kichwa cha kanisa au mwakilishi wa Yesu. Sasa maneno yaliyoandikwa katika kofia ya Pope ni ya siri. Unaposoma hiyo Ufunuo 17 mstari wa 5 inasema, niliona kahaba ambaye yule mwanamke kikahaba, jina lake limeandikwa katika kipaji cha uso cha siri, na katika kofia ya Bob ambao anafaa imeandikwa jina la siri sana, huwezi liona kama hutakuwa na akili na kiumakini, hilo jina huwezi liona kwa sababu limeandikwa Kilatini na kimeandikwa katika nini? Katika gold. Inasema kuwa hilo jina limeandikwa, linasema hivi Vicarius Filii Dei, ambao ni la Kilatini kwa ajili ya kikasisi wa mwana wa Mungu. Yaani Kiswahili Vicarius Filii Dei inamaanisha ni kasisi wa mwana wa Mungu. Wakatoliki huchukulia kwamba kanisa ambao ni jumuiya ya kuonekana lazima liwe na kichwa cha kuonekana. Kristo kabla ya kubaa kwenda mbinguni alimtua Mtume Paulo ama Petro kuwa kama mwakilishi wake. Katika hivi askofu wa Roma kama kichwa cha kanisa alipewa jina la kasisi wa Yesu. Unaposoma Kisungu inasema Our Sunday Visitor, Catholic Weekly, The Bureau of Information, Outturn in April 18 1915. Hayo maneno utayapata hapo katika hiyo kitabu. Kwa hivyo Vicarius Filii Dei ndiyo jina linalotumiwa na mamlaka ya upapa na kutimiza baba kama kichwa cha kanisa. Sasa katika hiyo herufi unapoangalia Vicarius Filii Dei, katika herufi ukiziangalia kwenda chini katika hii mahali nimekuonyesha, wacha tupige hesabu na wewe. Sasa katika Roman Catholic, amini katika Roman, katika hayo majina yameandikwa Kilatini. Sasa tuyaweke katika Roman numbers. V inamaanisha ni 5, I ni 1, C ni 100, A Ni 0, R ni 0, I ni 1, V ni 5 na S ni 0. Sasa hiyo unapojumuisha utapata jumla yake. Sasa unapoangalia F ni 0, I ni 1, L ni 50, I ni 1, I ingine ni 1, imemaliza fill. Sasa tuangalie day. Day D ni 500, E ni 0, I ni 1. Sasa jumla yote unapoangalia Vicarius iko na 112 na Phil iko na 53 na Day iko na 501. Ukijumuisha zote 112 plus 53 plus 501 inakuwa ni 666. Sasa Vicarius inamaanisha katika nafsi ya, Phil inamaanisha mwana, Day inamaanisha Mungu. Hivyo kanisa la Roman Catholic linatimisha unabii wa hesabu ya mnyama 666 kwa ukamilifu. Sifa ya 11, onyo la Mungu kwa watu walio katika kanisa la Catholic inasema Mungu anawaonya vikali juu ya wale wanaokaa katika kanisa la Catholic ama mnyama huyo. Kama wewe ni mmoja wapo unaonitazama na unaonisikiza, unapaswa kuchukua uamuzi sahihi sasa bila kupoteza muda, kwa maana hukumu itakuja juu ya mnyama na yule kahaba, kanisa la Catholic aliyekaa juu ya mnyama. Hili ni onyo la mwisho la upendo na la rehema kutoka kwa Mungu. Unaposoma Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 10 inasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu yule mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso yake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Sasa Ufunuo 19 mstari wake wa 20, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyesifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya wote wale walioipokea ile chapa ya yule mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili watatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto iwakalo kwa kiberiti. Sasa mwisho kabisa, wapendwa, hii ndio onyo la mwisho, na kwa upendo wale ambao wanaenda katika hiyo mnyama, katika hiyo kanisa la Roman Catholic. Inasema hivi, unaposoma Ufunuo, unapomaliza Ufunuo 18 inasema hivi, na usikize kwa makini. Kiza nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, ee watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amemkumbuka maovu yake. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatatukuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateswa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliye mhukumu ni mwenye nguvu. Asanti. Kama unasikia hii maonyo, usiweke masikio yako yakuwe mzito ama usiweke moyo wako mzito. Gairi ukatubu ili uwe salama. Mungu awabariki na muendelee kufuatilia hii channel na mpate maneno ambayo ni ya Biblia na ya kweli ya kuweza kupata uzima wa milele. Asante.